Poa, vipi hapo kinachoendelea nini? Mbona sielewi?
Shemeji, mambo mengine kausha.
Sasa nikausheje rafiki yangu? Ah, hizi nyumba za watu hapo naambia nikaushe tu rafiki, holela holela nini hapa. Hizi lawama ujue.
Sikiliza, unakumbuka kabla ya kukupigia simu nikwambia kuna simu nataka kwenda, ukaniambia njoo nyumbani hakuna tatizo, afu tena naona picha kama hizi inakuwaje na mtu?
Kwani mimi na wewe tushamalizana, mengine tutaongea.
Sawa, mwingine tutaongea, ni kweli unachosema. Je, na siku nyingine tukitaka kukutana tukutana makelele kama hii?
Tutaongea, we nenda. Ah, shemeji niambie.
Ah, shemeji. Isitoshe mimi ujue nitoa ufunguo. Umeona kwa sababu ya jamaa wangu nini? Yaani kwa kumstiri aibu jamaa wangu. Au sio bwana, hizi nyumba za watu. Umeona bwana, kwa mambo ambayo yanayotendeka hapa mimi kama mimi sijayapenda kwa kifupi. Au sio bwana? Sasa mimi ninachokiomba naomba tu ufunguo wangu au sio bwana? Ah, mimi niondoke.
Sasa shemeji,
Ah, nisikilize hapana. Na kuheshimu kama mwanangu au kama mdogo wangu. Nige ufunguo mimi niondoke.
ufunguo nampelekea mibuzi kwa sababu ndio alionipa.
Na miguzi wako mtajuana, mimi nige ufunguo wangu.
Wewe kama vipi tuendelee tukamalizane.
Niweze kufanya hivi. Naomba ufunguo wangu niondoke.
Yaani kama unataka ifunguo kinguvu, napiga kelele hapa sasa hivi unanibaka.
Sawa, mimi kila mtu ananijua kama mimi ni mtu ambaye mwenye heshima zangu, sio singefanya jambo kama hilo. Nige ufunguo wangu mimi niondoke.
Sikupatii.
Sawa, mimi mwenyewe nitajua na miguzi wangu.
Karibu. Karibu. Ah, shemeji huyu.
Ndio, asante shemeji.
Salama, karibu ndani shemeji.
Asante, kwema.
Kwema, vipi hali?
Salama, mmeo nimemkuta?
Katoka sasa hivi kaenda kazini.
Sawa, mimi sio mkaaji na sina maneno mengi sana ya kuongea, bali acha nikuachie maagizo. Kitendo alichotenda mume wako sihitaji kijirudie tena, na kikija kurudia tena, basi utakuja kuniona mimi mbaya.
Kitendo gani tena iko shemeji?
Sina maneno ya kuongea sana shemeji, maneno mengi atakuja kukuhadisia yeye mwenyewe mlengwa.
Kuna jambo gani ya Rabi? Huyu mwanamume mbona anataka kunipasua kichwa? Haya.
Nimekurupuka mwenzio kwa upupupu, nimejua labda unanitia kitu cha maana. Mama,
Dogo. Mtu ukatoka mguu mosi mguu pili kuja kuniambia. Kama unatembea na mwanafunzi. Eh? Mwanangu kuna miaka 30 jela. Eh? Hivi unaliona dogo mwanangu hili? Eti.
mimi nasikitisha sana mama na habari hizi. Na kila siku mama nakwambiaga hapa sisi hatupendani. Hapa sisi tumekaa kiunyonyonywa. Sijui umenielewa vizuri. Mimi nina akili zangu timamu. Mama, mimi nina mke wangu nyumbani. Wewe mwenyewe unafahamu. Au sio? Lakini majirani ya hapa mama unacheka nao, unakula nao, unasema mwenyewe ndugu zako. Hawa watu wanafiki.
Unasema wewe unatembea na mwanafunzi mwanangu. Miaka 30 jela unaenda kufungwa. Mimi nina nani hapa? Mimi nakaa na kutegemea wewe mwanangu. Eh? Wewe ukishaenda kufungwa mimi naishi na nani? Eti. Sasa wewe mwenyewe kama unakataa nakwambiaje lisio mwalo lipo na kama alipo linakuja. Ah.
Mimi mama, hizi habari zimenisikitisha sana. Unajua kaanga mbuyu mimi tuko mimi na wewe tu. Nimezikaanga mbuyu mama, mimi ndo niko kule. Wewe huku unatafuna na nani?
Ndio maana mimi nikakuita mwanangu kuja kukwambia. Kama sio kweli basi. Na ndio maana mimi yani kichwa changu chote kilikuwa kifanye kazi, ndio maana nikamtafuta mtu aje kukuita wewe nije kukwambia mwanangu. Kwa sababu jela miaka 30 mtoto wa shule. Miaka 30. Leo ukirudi huko, si utakuta mimi nishakufa na nishasaulika. Eti. Basi mwanangu kama anakusingizia.
Tulia mama. Mimi mama, watu hapa hawanipendi tu hapa.
Mimi hapa mama, watu hawanipendi tu, na naelewa sasa hivi kama watu mimi hawanipendi, wananichukia. Tena wananichukia mama kabisa. Mimi wangu nayo. Watoto wadogo tena mimi nitakuja kupatanishwa na watoto wadogo. Mimi kutembea na watoto wadogo kama hao. Hajulikani form ngapi, hajulikani. Sasa anaweza likatokea kutokea na mwanafunzi ambaye naambiwa naye mimi. Sasa kesho kutwa. Nikaja mimi nikafungwa, kumbe kitu sio cha kwangu. Sijui unanielewa vizuri. Na hao mama watu wanakuja kukwambia kama wanaume, mimi pia wanawake zao hao pia nawaelewa, naweza nikawatangazia. Na hawa wanawake pia wanakaa vibarazani na wenzi wao. Sijui umeelewa, magenge magenge kunizungumzia mimi. Mimi pia wanaume zao nawajua, ila nawaheshimu kwa sababu wengine wameolewa, wengine wana wake zao nyumbani. Wanavyozungumza sikii. Ila kama imekufikia mama, wewe kuja kuniambia mimi ni wajibu. Ila hili mimi nitalifanyia kazi mamangu.
Basi mwanangu amesha kama wanakusingizia.
Tizama mama, kuku wale paka midaiwa na njaa, midizi hujamwagilizia maji.
Haya.
Chakula mama. Habari za uongo hizo.
Nitawapa chakula hao.
Mume wangu, mimi najua kabisa unatoka hapo naenda kwa Mbaraka. Mimi ninachoomba, ukienda kwa Mbaraka usiende ukafanye fujo. Na kitu kingine mume wangu, kwani tatizo hilo tatizo gani? Usiotaka mimi nilijue tatizo hilo tatizo gani?
Tatizo Mbaraka mnafiki. Tena Baraka mpambanifu. Sijui umeelewa vizuri? Kitu kimezungumzwa jandoni. Katoka nacho jandoni paka huku nyumbani, kinahusiana na nini? Mimi na Mbaraka tumezungumza huko, wewe haupo. Lakini nimeshangazwa sana ulivyonihadithia kama hapa bwana Mbaraka kaja anazungumza masuala hayo. Sijui umeelewa vizuri? Na sijajua Mbaraka mimi ananitafuta nini. Sasa nataka niende kwake pale pale nikamkomeshe. Yeye kaja nyumbani kwangu na mimi nataka niende kwake nikamkomeshe. Ugombanishi sitaki na mke wangu. Kwa sababu vitu hivyo havijavizungumziwa hapa.
Mimi nimekuelewa. Ila mimi ninachoomba uniambie hilo tatizo gani kubwa mpaka Mbaraka katoka kwake kuja hapa? Tatizo gani?
Kataka pesa kwangu. Na sasa hivi mimi biashara yangu kama unavyoelewa mke wangu, mara yes mara no, mara yes mara no. Nimwambia sasa hivi mimi sijakaliwa vizuri. Na siwezi kutoa akiba ya mke wangu kukugea wewe. Wewe Mbaraka mimi nakujua. Ukipewa hela wewe una kawaida kurudisha, unakuwa nati. Mbaraka wewe tapeli. Watu kibao hapa wanakudai kijiweni. Kila mtu anakudai wewe Mbaraka. Sasa nilimwambia neno la tapeli hilo naona ndio limemkera kwa sababu nilimwambia tapeli tu kanyamaza kimya. Bwana Mbaraka nimeona kanuna kaingia ndani kwake. Hasijaelewa kilichotokea pale kitu gani.
Kwa hiyo mume wangu tatizo kumuita tapeli
Ndio hilo.
na kumnyima pesa ndo maneno yote.
Tatizo tapeli tu. Mbona mimi ananitania majina kibao, ananiita majina chungu mzima ananipa.
Basi mimi ninachokuomba mume wangu, hilo jina la tapeli usimuite tena.
Mimi nitamuita kwa sababu yeye ananitania. Sisi tupo katika moja utaniaji. Mimi naenda kuvunja udugu tu kama mimi na Mbaraka basi, kwa sababu mimi yule soma mamangu mzazi yule.
Huko.
Ah ah.
Huyo rafiki yako ndo kashakataa mimi kwenda pale na kuwaje sasa?
Neno nimevurugwa kabisa mpenzi wangu, ndio maana unaona muda mwingi sana nimekaa kimya hapa. Lakini sio kesi mpenzi wangu. Mimi nitaforce hata guest.
Yes, tena. Yaani muda una ngwe, muda ushaisha, mambo gani? Hata tulilala bana.
Sasa tutafanyaje? Kikubwa hapo uzingatie tu. Ukitoka sasa hivi ukienda zako shule, basi uchukue na nguo katika mabegi lako unaweka mwe. Sababu guest hizi. Hatuwezi tena kuingia na uniform za shule.
Hiyo kazi itakuwa ngumu. Sasa sikiliza mpenzi wangu. Kesho usiku njoo nyumbani.
Naanza mambo ya uchulo. Sasa nyumba hii unaingia vipi? Hata ukitolewa ghafla humu unaruka vipi humu geti humu?
Nisikilize mimi kwanza. Mimi si ndo master plan wako?
We tai chi taekwondo babu. Sio mtu mzuri.
Ndio ndako unisikilize. Mimi najua kabisa wazazi wangu wanawahi kulala. So akishalala tu mimi nitakupigia simu, nitakwambia uje.
Sikiliza. Ukiona paka nyumba ipo hali hii, yani kwanza mzee wako ashindwi kuwa anamiliki moto. Nilichokichunguza haraka haraka, nyumba hii ukitolewa mbio ghafla, huna uwezo wa kuruka ukuta hata ukiwa mwizi wa aina gani. Sasa basi, tusije tena humu ukaikaanga mbuyu ukaniachia mimi nikatafuna peke yangu.
Jali bwana.
Wewe tunachukulia poa. Mimi nahisi babako kabisa, wewe mtu hawezi kumiliki nyumba kama hii hapa akakosa moto ujue.
Sasa wewe mbona kama unaweka vinanili vingi, vikwazo vingi, au unataka kubaki na ule mke wako?
Yani nakuelekeza mimi kwanza tunavyozungumza mimi na wewe usinitajie watu wengine. Mimi yule naishi naye tu ndio imepangwa.
Sio imepangwa, maana kama unavyoweka vigezo kama hutaki vile.
Sasa naweka vipi vikwazo?
Unavyosema sijui wazazi wangu, mimi nakwambia kila kitu niachie mimi.
Sawa, nimekwambia tu vigezo na masharti vizingatiwe, nyumba ndio umeiona hii. Kurupumu uwezo ukatoka nduki ukaruka ukuta. Sio kama zile nyumba zetu kule.
Hivi baba, mimi sina kwambia kitu. Kwa nini usinielewe? Alafu kwa nini unaweka sana vikwazo? Au ni kwa sababu ya kile kimwanamke chako Fatuma kule nyumbani ulichokiacha ndio unaanza kuniwekea mimi vikwazo?
Kwanza tunapokuwa mimi na wewe, hawa watu wengine hao usio unazungumzia. Sijui umenielewa vizuri? Kama kitu hicho hapo. Mimi habari za mke wangu wewe zinakuhusu nini? Alafu isitoshe yule imepangwa tu mimi niwe nayo. Lakini sio alikopo yupo kabisa katika plani yangu. Sasa wewe muda wote fikiria. Ukitoka zako shule tu uko nyumbani ba. Ukitoka zako shule tu uko ghetto. Mimi sina maneno.
Haya basi poa.
I love you.
I love you too.
Maana nakupenda mke wangu mpaka haja inaniuma.
Wewe usiniambie. Kwanza wahi nyumbani huko.
Mimi nataka wewe tu unipangie muda. Bwana hapa kaa tu getini. Nitamwambia baba nimeokota mlinzi. Sawa. Wahi nyumbani sina neno tena. Na maana yake sasa hata nikifika huko nyumbani mimi niko serious kama mwanajeshi baba.
Wewe
sina mambo ya kutoa meno. Meno nakutolea wewe tu mpenzi wangu.
Wewe.
La hazizi.
Mke wangu mimi nimeona chai kuisubiria pale pale mezani, naona kama inachelewa. Nimekuja huku nafikiria mambo yangu, nao umekuja huku kuna.
Mimi mwenyewe nimekaa hapo nikasubiria, nikaona na mimi unajua, na mimi nikaona njaa inaniuma. Nikaona na mimi naenda huko nje.
Mama shikamo.
Marahaba, ujambo?
Baba jambo. Baba shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Vipi, mbona umechelewa kuamka leo?
Yaani baba, jana nilikuwa nasoma. Unajua kusoma? Mpaka kichwa kinaniuma.
Mwanangu, ukiwa na kichwa kinakuuma, acha kusoma.
Baba, naachaje kusoma? Na angali mitihani hapo karibuni na karibia.
Haya mwanangu, pole sana.
Asante baba. Mama, naona pale kama mbandika chai.
Kweli nimebandika chai.
Basi leo naomba nikusaidie mimi.
Leo hii?
Nyie kaeni tu hapa. Mkisikia nawaita basi mje.
Wewe umesema umechoka lakini. Ungepumzika tu ningepika mimi.
Amna mama, ngoja mimi nipike. Amna, leo najisikia kuwasaidia wazazi wangu.
Haya sawa mwanangu.
Amna mama. Yaani leo nyie kaeni tena hapo mpige story. Nikiwaita basi mjue chai tayari.
Haya mwanangu, asante.
Haya mama. Baba, mimi nipo ndani.
Mama. Yaani binadamu mke wangu wabaya. Yaani mtoto huyo adabu zote, kusoma kote na taadhima yote aliyokuwa nayo kwa wazazi wake hapa. Basi anatangazwa vibaya huko eti. Mtoto yule muuni, mtoto ana matatizo, mtoto sijui vitu gani. Yaani yote binadamu lazima waseme. Sijui wanaona wakinyamaza kila midomo yao itanuka.
Mume wangu, hao ndo binadamu tunaoishi nao. Binadamu hawezi kumsifia mtoto wako wewe hata siku moja. Yaani hata afanye mazuri vipi hawezi kumsifia.
Hilo mbaya tu. Mimi mtoto mwenzangu akifanya vizuri namsifia.
Hiyo roho yako wewe. Lakini wengine wako hivyo. Unajua siku zote ni kweli mtoto wa mwenzio akifanya jambo zuri msifie, lakini sio kwa binadamu tuliokuwa nao sisi.
Tatizo wao hawana vitu kama vile au hawana watoto kama wao. Mitoto yao kusoma maskini, pengine elimu hajafika kokote na mibuyu. Unaona? Na wengine pengine hawana watoto wenyewe kabisa. Sasa wanaona sisi tulikuwa nacho bora tukose. Hivyo ndio vilivyo. Yaani ile yote roho ya korosho. Na hiyo inatokea mke wangu kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa Ulaya huko aliacha rafiki zake wawili. Mmoja alikuwa rafiki yake sana. Sasa akamwambia, jamani rafiki zangu nataka niwafanyie jambo ili mradi mjue kama mimi rafiki zangu. Kwa hiyo chagueni chochote kile unachotaka. Ili kuna mmoja maki ndo alimkuta huyo. Ili mjue kama mimi rafiki yenu. Ila mwenzangu rafiki yake yule mwenzako yule mimi rafiki yangu sana. Yule itabidi nimfanyie mara mbili. Akasema sijaelewa. Akamwambia mwanangu kama utachagua hela mfano milioni 10 yule nitampa 20. Ukitaka nyumba moja yule nitampa 2. Kama gari moja yule nitampa 2. Yaani mwenzako nitafanyia mara mbili kwa sababu rafiki yangu sana. Yule akamwambia ngoja nifikirie. Yule bwana akashangaa. Yaani kitu cha bure bado unafikiria tu.
Basi akakaa akafikiria, akamwambia haya, ushapata jibu? Akamwambia yeye tayari. Au unasemaje, unataka nini? Anasema nataka unitoboe jicho moja.
Kwa hiyo yule pale atobolewe yote mawili.
Maana gani huyu mwenzangu kumtoboe mawili? Yaani yule aone kidogo, yule asione kabisa.
Awe kipofu kabisa.
Sasa ndio watu hawa. Yaani hawataki hata mtoto wetu mmoja ile tuwe naye. Mtu wenyewe Hussein huyu tumempata hivi hivi. Anafanya vizuri shule na nyumbani, basi vile vile hawataki.
Sasa analopanga Mungu binadamu hawezi kulipangua.
Kabisa kabisa.
Kama amempangia mtoto wetu sisi kufika hatua nyingine, wao hawezi kuzuia.
Ni kweli.
Watabaki hivyo hivyo na roho mbaya zao.
Kumbe Mbedo.
Mambo.
Poa. Ehe, kilichokuleta hapa nini?
Si ni kufuata wewe mpenzi wangu, nitamfuata nani zaidi ya wewe?
Hivi Mbedo, kwa mfano babangu ndo angekuja kufungua ile geti ungesema nini?
Ingekuwa bahati mbaya au ajali kazini.
Ajali kazini. Sikiza nikwambie kitu. Mimi na wewe mapenzi yetu mimi naona kama vile yani sidhani kama itaendelea kuwepo. Halafu wewe bado mtoto mdogo sana. Yaani wewe hauwezi kunigharamia mimi kwa chochote kile. Sijui unanielewa? Hauna hela ya kunipa mimi, hauna hela ya kunitunza mimi. Hata wewe mwenyewe huwezi kujinunulia chochote kile.
Unajielewa kweli hayo maneno unayoongea? Hivi unafikiri mimi najisikiaje yani? Yaani moyo wangu unajisikiaje unapoongea maneno kama hayo?
Subiri nakuja. Nadhani itakusaidia katika shida zako ndogo ndogo zote ambazo zinakusumbua.
Kweli ya kufukuza ya kwambia toka. Leo mimi nimekuwa na shida ndogo ndogo. Hii siku zote ulikuwa wapi? Wewe mbona umebadilika kiasi hichi wewe?
Mbedo, kipindi kile wakati tunaanzisha mapenzi yetu nilikuwa nakusaidia kimapenzi. Lakini kwa sasa hivi itabidi nikusaidie kipesa. Maana hata uwezo wa kunihudumia pia huwezi. Hivyo basi, kuanzia leo ukiondoka, ukitoa mguu wako hapa, usije ukaja tena hapa nyumbani kwetu mpaka nitakapokutafuta mimi. Sijui unanielewa? Uwe na siku njema. Sasa baby, leo nataka tuende kwenye ile loji ya pale chini.
Na wapi?
Pale chini pale.
Wapi?
Hapo chini bondeni.
Hapo bonde? Tukapumzike.
Tukafanye mambo yetu. Unajua tena?
Ndio.
Mm.
Nyingi.
We.
Tangu mwezi uliopita hadi leo.
Sasa leo nakufurahisha leo. Maana mimi leo umenifurahisha, umenipa vitu vyangu. Awe, lazima tukapige show.
Vipi? Fresh. Nasemaje bwana mdogo?
Fresh, ndio moja na maongezi naye.
Na maongezi na mimi? Ah. Ngoja nije nasema.
Dada, ndio bili ya vinywaji ambayo tumia toka asubuhi.
We, wote una hakika?
Ya, na hakika na vinywaji ambayo natumia.
Sasa sikiza nikwambie kitu bro. Si unaona bibi yangu katoka?
Yeah.
Anakuja muda sio mrefu.
Wewe tutamsubiri mpaka saa ngapi?
Wewe sikiza, shika bili yako hiyo. Akija atalipa. Akusije tuna hela, si unaelewa? Si tuna hela.
Sawa, nilipe hiyo bili yangu kama
ndio. Mimi sina hela, mwambie yake.
Ehe.
Wewe nani unakuja kukaa kwenye vitu vyake?
Mimi nini?
Wewe nani?
Sasa sikiliza. Mmekunywa toka asubuhi. Atoa hiyo hela ambayo mmekunywa.
Bro, unijui sikujui, sijui unanielewa. Kila mtu hapa na starehe zake mjini. Mimi sina hela, subiri bwanangu huko kaenda, akirudi atakupa.
Hapa tunaongelea bwana, bwana yuko wapi hapa? Ni toka asubuhi mnakunywa mpaka sasa hivi. Eh? Hapa naongea na bwana, sinaongea na wewe. Wewe toa hiyo bili.
Sina hata senti 5 hapa.
Nitakufunga. Nitakufunga sasa hivi.
Kwani wewe nani?
Mimi meneja.
Wewe meneja. Meneja, sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa sina hata senti 5.
Ah, wewe ukaniambia mimi una hela.
Sina hata 100. Unavyoniona hapa sina hata 100.
Kufunga. Funga sasa hivi.
Basi kama vipi, sikiza nikwambie kitu. Tuelewane.
Wewe.
Malizane.
Awe umalizana hapo sawa.
Hapo sitakumalizana kitu kizima, si unajua?
Hapo sawa. Hapo nakuelewa hapo. Hapo naweza kuongeza vinywaji vingine.
Hapo ndio naipenda hiyo.
Hiyo ni sawa kweli. Twende tumalizane bwana.
Meguzi, siku ile ulipokuja kuniomba ufunguo na uliniambia una mgeni. Yaani sijafahamu kama mgeni wenyewe ni mwanafunzi.
Sawa sawa.
Ndio. Na isitoshe hivi hujui kama ni matatizo ya ndugu yangu.
Ndugu yangu, mwanafunzi yule ana haki zake za msingi anatakiwa azipate kaka. Haki zake ndio zile. Tatizo liko wapi kaka? Kwani wewe mwanao yule?
Sawa kaka, hii jela kaka.
Haraka. Kila siku ninakuelekeza ndugu yangu. Mimi nimetembea na wanawake chungu mzima kakaangu. Nimetembea mimi na mama mikubwa mizima iliyonizidi umri, nimetembea na mizee mimi, nimetembea na watoto wadogo, lakini yule mtoto toka nikutane naye, staili zake na mambo yake, yule mtoto hafai. Yule mtoto kama kwenye nyumba injinia. Kwa kule China yule, kwa kule China yule, master. Kafuzwa na vyeti vyote yule. Kwa hiyo katika kuhusiana na masuala ya yule mtoto usitie neno lolote, usitie kikolombozo chochote. Ukitaka kunikoroga mimi unishike ndonya yangu. Ndonya yangu ndio yule mtoto.
Basi kwa tuchukulie example labda. Huyu mtoto ingekuwa ni wa kwako wewe, afu unajua kusikia mimi natoka naye, unagaramia pesa zako, alafu unasikia shule kwenda haendi.
Hivyo vitu kwanza unavitolea mifano haviwezekani. Alafu isitoshe kama atapatikana huyu mtoto atakuwa ndo anatoka na mtu, mimi nitafurahia kwa sababu mwanangu anapata haki zake za msingi. Na cha pili, Mbaraka, usitoe mifano ya kitu ambacho hakijawezekana. Wanawake wote waliosikia mimi natembea nao wao, hujawahi kusikia mimi na mtoto anataka kusingiziwa. Na sihitaji. Na sasa hivi ninachuma kile unachokiona kibichi kitoto kile. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kila muda ndugu yangu unapenda kutembea na mke tu miziwa yumu kifuani ndugu yangu.
Sawa, sio ujanja lakini.
Unanionea kijicho tena kaka wewe.
Hapana, sio ujanja huo.
Usifanye mambo ya Mwarabu kaka, mtumwa afugi kuku. Tulia kaka. We nisetie ndombolo babu. Masala umesema hapa tusije ndugu yangu tutakuja kugombana kwa sababu ya mwanamke. Mimi hapa nitakuwa siji kaka, tutakuja kwa mambo ya kusalimiana.
Sawa.
Zima ngoma kaka.
Mzee kweli hauna akili. Nikaja unaletea kitu cha maana, kumbe kuja kuniambia vitu vya kipumbavu kama hivi.
Sawa, inawezekana ukafikiria wewe upumbavu, lakini kwangu mie sio upumbavu. Hili swala kama singepatikana mtu wa nje ya baba yako na mama yako kukwambia, ungejiona uko sawa. Lakini tumechoka na vitendo vyako, na ndio maana tukaamua nikae mtu mzima nikwambie hicho unachokifanya hakileti faida.
Alikwambia mimi sina baba, sina mama, sina wajomba wa kunikana mimi, nani kakwambia?
Tumeshindwa kukukanya wazazi wako au tunawaongezea nguvu wazazi wako. Sisi wazazi tunaona tumekuja kuongeza nguvu. Nimekuita kwa ajili ya kuongeza nguvu ya wazazi wako.
Lakini hivyo vyote unavyofanya havikuhusu. Yaani mimi nikajua labda unataka damu changa, ujisusummue mwenyewe. Kumbe unakuja kuniambia vitu vya kijinga kama hivi mzee wangu.
Sawa, wapo wanaume wanaohitaji damu changa, lakini sio mie. Mie Mungu kanipa kazi ya kuwaelimisha waliokuwa damu changa, lakini wajinga wa kuitumia vibaya damu changa. Sasa we mmoja katika wanaotumia damu changa vibaya, weye lazima umekutana na mzee nikwambie, na ninakwambia mwanangu, acha mambo hayo, kwa sababu wewe sasa hapa ulipo ukifanikiwa ukaona umefanikiwa, utaona umefanikiwa vizuri sana, lakini ukifeli utajuta.
Siku nyingine ukija kuwa unataka kuja kuniambia upuuzi kama huu, nikipita hapo napo usinite.
Yaani usitaje kabisa jina langu. Niache nipite niondoke na safari zangu.
Lakini maliza shule kwanza, utaendelea na firauni zote unazozifanya hizo. Lakini unatutia aibu mtaani. Mimi nadhani umebakisha kuku tu. Na wala hayeshi mpaka uyakukute. Ndio utakuwa
Achana na mimi.
mtoto huyu. Ha, naenda lakini atakukuta.
Shemeji, mumeo akija mwambie akuachie mzigo wangu ukute mikononi mwako.
Ulishamkanya kuhusu ile juma alilopita. Na mzigo ule mzigo gani shemeji?
Mzigo wangu mimi ni ufunguo. Mwambie tu akuachie. Na sababu vitendo wewe ulifanya. Kitendo hicho kitenda shemeji aniita tapeli. Sawa, mimi nitakuelekeza shemeji yangu. Sitaki kile kitu kitokee. Shemeji yangu anatembea na mwanafunzi. Msichana fulani tu. Kidogo kidogo maisha yake mtakati. Sio mbali sana hapa tulipo, wala kuna nyumba moja nzuri nzuri ya nyumba ya geti jeusi. Kisichana fulani kidogo kidogo kinaitwa Kwikwe si.
Utamuulizia.
Sawa, mzigo wangu tu naomba niukute mikononi mwako. Sitaki akanyage tena nyumbani kwangu. Ni hayo tu shemeji, mimi naondoka.
Aya, sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Wewe nenda tu shemeji.
Ah, shemeji.
Za saizi mama.
Salama, vipi hali?
Salama. Kwike nimemkuta.
Kwike ameenda shule.
Wewe nani yake?
Mimi mama yake.
Inakuwa vizuri sana kama yeye ni mama yake. Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Mwambie mwanao Kwike au Kwikele sijui. Mwambie kabisa akome kutembea na mume wangu. Yangu haina amani, mpanganyiko kabisa, sina raha kwa sababu yake yeye.
Hivi wewe una akili timamu?
Nazo.
Ha? Mwanangu Kwike ana tabia hiyo za kipumbavu. Tena mwanangu ana maadili mema. Sijamfundisha ujinga huo, na ujinga huo hana. Hivi kwa nini mkimwona mtoto wa mtu ana maendeleo mazuri, mnapenda kumchokonoa chokonoa, mnapenda kumpandikiza pandikiza maneno? Kwa nini?
Kwanza anachokisoma anakisoma nini? Anakisomea wanaume za watu? Anakisomea wanaume za watu? Kaa na mwanao, ongea naye. Mimi nahisi wewe hujakaa na mtoto wako ukamchunguza vizuri. Unamwacha tu aende, aende anarudi, anaenda anarudi. Na hujui kulea mtoto vizuri wa kike wewe.
Wewe koma wewe.
Na ninakwambia hujui kulea mtoto wa kike vizuri.
Tena ushike adabu yako.
Na nishashika sana kwa mamangu. Tena kaa na mwanao. Mkanye mwanao. Sina masiara katika ndoa yangu. Mume wangu anarudi saa 3. Arudi siku 4, siku 5. Siku nyingine saa 9, siku nyingine ndo kabisa.
Hivi wewe mwanamke.
Hivi mwanao ana akili kweli?
Na ndio maana unaponiambia upumbavu wako na kushangaa.
Huu ni upumbavu.
Eti siku 3 mume wangu hayupo analala na Kwike. Wewe inaingia akilini? Mwanangu hata siku moja hajalala nje. Hata siku moja hajarudi muda ambao mimi naweza nikafikiria kwamba inawezekana siku fulani alichelewa kurudi, labda alikuwa huko unakosema wewe hakuna.
Sasa kama sina akili timamu na sina elimu kichwani mwangu, kitachokumkuta mwanao ndo utajua kama nina akili timamu au sijaenda shule. Ukimkuta na mkia wa ng'ombe ni mimi hapa, ukimkuta na mkwato ni mimi hapa.
Sasa nitakuona wewe utavokuja na miguu pale na magoti yako utavokuja kuniomba msamaha.
Wewe unanitishia mimi maisha?
Na mikwato yako hapo ukaja kuniomba msamaha.
Eh? Unanitishia mimi maisha?
Ndio nishakwambia mimi ndo Fatuma, utajua mwenyewe.
Nakuuliza, unanitishia mimi maisha au unamtishia mwanangu maisha? Yaani watu wengine wasiwaone basi watu wapo kwenye giti lao, basi chuki kila siku. Tena siku tatu. He? Yule ataivunja mwenyewe ndoa yake kwa mikono yake. Sio mwanangu. Mwanangu mimi bado anasoma. Tena nataka kuniharibia siku tu, mpumbavu.
Leo sijakuja na chochote. Labda upokee hili koti.
Hata ili koti pia kupokea ni jukumu langu mume wangu.
Sawa. Maki nataka mazungumzo mengi. Wiki ya siku nyingi. Sikia. Mimi leo nilipewa taarifa kuhusiana na mtoto wetu. Tena zinazidi kusambaa sana. Kuna mtu ameniambia eti mtoto wetu kaonekana baa. Na baa na mwanamume alafu amelewa.
Tena
Nikamuuliza, wewe umeambiwa au umemwona mwenyewe? Anasema mtu aliyomwambia yeye anamwamini mno. Bado naendelea kupuuzia, lakini isiwe na sisi tunamuona mtoto wetu kwamba yuko sahihi, kumbe kuna vitu ambavyo vimejificha. Wewe unamchunguza sana mwanao?
Mimi mume wangu nimefanya uchunguzi na bado nafanya uchunguzi. Lakini naona kama tabia hizo anamsingizia. Sababu sijaona mabadiliko yoyote. Akitoka shule yuko nyumbani na sijawahi hata kusikia harufu angalau hata ya kusema labda siku amekuja amelewa, hapana.
Na wewe usipuuzie, hebu chunguza mwenendo wa mtoto wako, isije tena baadaye akaja kuharibikia ukubwani. Sasa hivi anakwenda vizuri mpaka katika masomo. Atakuja kupoteza masomo afu tutajikuta bidii yetu sisi yote imeharibika. Ulisi mzuri ni wa elimu. Hii ulisi mwingine wa pesa na vitu vingine vingine inategemea mtu akili yake jinsi ambavyo atavumiliki mali. Lakini ukiwa na elimu, hata kama mali una, elimu yako itakusaidia kupata mali.
Sawa mume wangu.
Hebu ongea sana na mwanao. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Mtoto wenyewe yule yule mmoja. Alafu sisi wengine waozeeni. Naona wengine yule mjukuu wao yule.
Mambo mengine Mungu atatuepushia kwa kweli.
Amina inshallah.
Nimekuita hapa nataka tuongee. Tuyaweke sawa. Leo asubuhi babako anatoka kazini, naenda kumpokea tu. Akaniambia ngoja mama kwake tuongee kidogo. Kwa kweli maneno aliyoniambia yamenifedhehesha. Nikamuuliza maongezi gani kuhusu mwanae Kwikwi, kwamba kuna watu wamemsimamisha huko, akamwambia amekuona Kwikwi mwanangu, hayo maisha unayochezea baadaye utakuja kuyajutia. Kuongea na wewe naongea sana kuhusu hili. Na madhaifu mengi sana mimi sio kusema siyajui, najua. Kusimwambia. Sio kusema mimi sijui, najua. Mengine nayajua, mengine siyajui. Lakini leo hii wewe unaonekana baa. Na baba yako taarifa hizi ndio ameshazipata. Hebu niambie ukweli. Kweli ulikuwa baa au kwa baa? Niambie. Niambie. Mwanangu, maisha unayoenda sio. Huko nakoelekea wewe sio. Wewe bado ni mwanafunzi. Leo kweli wakuone baa. Mimi tangia nakuwa mpaka umri huu sijawahi kwenda baa, kwenda kunywa pombe. Leo wewe nguvu hiyo unapata wapi? Ujasiri wewe unapata wapi? Hujui kama unatudhalilisha? Hujui kama unadhalilisha familia yako?
Kumbe wote uvumi wote wanaotuambia watu uko sahihi. Leo babako anamsimamisha na siku tena atakuona wewe unatoka baa, hivi atajisikiaje? Angalia gharama anazotumia kuhusu wewe, angalia muda wake anaopoteza kwa ajili ya kwako wewe ili kukuweka sawa. Lakini mwanangu wewe hilo ulioni.
Kuelewa, na nakuahidi sitokaa nirudie tena, na pia kwa Mwenyezi Mungu sitorudia.
Haya, utajua mwenyewe na maisha yako kwa baadaye.
Mwanangu, nimekuita.
Ndio mama.
Mimi nazijua. Unaona? Eh? Ina maana una eh? Kwa hiyo unanicheka mimi ninachokiongea sicho?
Hamna mama, sio kama ulichokiongea sicho. Yaani wewe unazungumza vitu mama kama mimi labda una uhakika mida hiyo kila siku mimi narudi saa 6. Mimi narudi saa 6 muda mwingine emergency tu, sio kama kila siku mimi narudi saa 6.
Hata sasa hivi sio mwanafunzi wewe na mwanamke mwingine.
Maana mimi nilikwambia toka siku ile kama hizo habari za mwanafunzi sio kweli, na ule uchuo mama sasa ndio unaendelea. Mimi siwezi kufanya mambo hayo mzazi wangu. Eh? Sasa mimi tu harakati yangu na utafutaji. Wewe mama tena unataka. Ah, sasa huko mama tena unapokuwa. Hey, mama unamtetea yule mwanamke.
Mimi aniambie. Nakwambia. Yaani mimi nakwambia yaani naongea na mwisho. Yaani kuto sijui mwanafunzi, si kukuita sijui nini. Mwanzo na mwisho.
Sawa, sasa mimi mama kama nitakuwa katika mihangaiko yangu nimepata buku na matumizi yetu shilingi 7,000 au 8,000, nitakuja hapa nitakwambia mama tuongezee.
Utaongeza.
Basi.
Mwanangu na yule mwanangu.
Basi mama, zima ngoma mama.
Hamna kilichonishinda.
Sasa bibi, tumeshafika. Na pia nashukuru sana maana leo nimependeza kuliko siku zote.
Hebu nikuona jinsi ulivyopendeza. Kwanza awali ya yote ningependa kukushukuru. Toka tulipotoka nyumbani mpaka hapa hujaonyesha utofauti wa aina yote mpenzi wangu. Yaani unanishawishi kila aina. Ndio maana kwako mzembe mpenzi wangu.
Nashukuru mpenzi. Alafu si unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Mimi nimezidi. Na unajua.
Hilo nalijua, lakini kuna kitu kimoja ambacho sikipendi.
Kipi tena?
Yaani tukiwa pamoja, ukiwa unamtaja tu mkeo, unajua ile moyo unafanya pa. Unajua hiyo?
Sasa hicho mpenzi wangu ndio kukunyongesha jamani. Muda mwingine tunakuwa tupo chumbani anapiga simu. Sasa tutaacha kumzungumzia.
Usio unampokelea basi simu, maana mimi na wivu.
Ah, mimi nikifika kwako sasa hivi simu nakugea wewe, utajua wewe tena mpenzi wangu.
Ewa.
Mimi nimekuwa kama kikinda na mama yake. Na uchanua mdomo unanilisha vyakula, zima ngoma.
Hayo ndio. Leo Ijumaa.
Na hizo nywele?
Hizi hata usiwe na shida nazo. Ijumaa leo nashinda nazo. Jumamosi nashinda nazo baba. Jumapili jioni nazifumua, Jumatatu naenda shule.
Sawa kama umefanya hiyo. Lakini mimi ambalo unanisikia nishaziona na nishashukuru, nimezichezea. Nilikuwa naona tena zina sababu za mpenzi wangu.
Sasa baby,
Niambie mpenzi wangu.
unaniachiaje kwa mfano?
Oh, mimi najua madhaifu yako mpenzi wangu. Sogea nikupe dozi yako.
We.
I love you.
I love you too.
Natamani hata niingie humo ndani kia Mungu.
We, nenda.
Bye.
Bye.
Mama mibuzi huyo. Mbona mama mapema mapema sana vipi?
Haya, umelala wapi?
Kwanza mama salamu, tupite ndani tukakae tukazungumze. Mambo
Mimi sina haja ya salamu yako, umelala wapi?
hivyo vitu mama vya kukaa, mimi niingie zangu ndani, tuenzetu ndani, maana tunazungumza hapa kama vile labda hapa sio wageni au nyumba.
Sasa tuanze tundani tukaongea na nani? Mkeo kashaondoka kwao. Mtoto watu usiku kucha analia, usiku kucha anakutafuta kwenye simu upatikani.
Kafiwa na nani tena?
Kapewa na nani wewe mume wake unaona jambo dogo? Eh? Simu anakupigia wewe upatikani. Akakutafutia wapi unafikiri?
Sasa mama wewe kama ndio sema mimi simu sawa sipatikani. Majukumu haya mama wewe ya kumruhusu yule aende nyumbani kwao. Umeyatoa wapi mzazi wangu?
Sasa unataka mimi nifanyeje? Mtoto watu usiku kucha analia, macho yote yamemvimba. Eh?
Alafu nyie hamjui mimi nimekumbwa na masaibu gani? Mimi nimekumbwa na matatizo mama makubwa, ili jumba dogo.
Matatizo gani? Mimi si nakuuliza matatizo gani? Ulikuwepo wapi na umelala wapi mwanangu?
Matatizo mama yalonikumba mimi makubwa, hayaelezeki kama hivi wima wima. Kiufupi tu tukae ukumbini hapo ili nikuelekeze jinsi ilivyotokea. Yaani usichukue masiala masiala mama, mwanao ungekuwa ushanikosa mpaka kuniona hapo chekele.
Ulivyofikia mwanangu, yaani mimi siamini macho yangu kwanza yanoyaona. Leo umerudi alfajiri, kesho utakuwa urudi kabisa. Mwanangu, dunia hii tunapita tu.
Mwanangu uyawezi ya dunia mwanangu. Utakuja kunikumbuka mie mama yako. Eh?
Mimi mama nimekumbwa na matatizo makubwa. Hivyo kukosa kama maaskari mimi kukosa kunijua, kunidhamini. Hivyo mpaka sasa hivi mimi usingejua niko wapi.
Sasa maaskari hao umefanya nini?
Kama ningekuwa sio mchambuzi wa kijiweni pale wa mambo ya mipira mipira, mimi mama nishapotea.
Sasa kwani kimetokea nini ndo sasa hivi ndo sasa hivi unarudi mpaka umesema ungekuwa mchambuzi si ungefungwa eh?
Hivyo nimetoka zangu kituoni huko, mida hii ndo nimeachiwa hivyo.
Kimetokea nini?
Tena kwa yani wamenidhamini wale wale wenyewe maaskari kwa sababu mimi wananijua. Sasa ningekosa kujulikana wewe ungenijua wapi kama mimi niko wapi? Sasa ndio vitu kama hivyo hapo mamangu nakwambia tulia chini. Mimi wewe unakwenda zako nyumbani kama hutaki kukaa hapa ukumbini kwangu. Mimi nitakuja huko nitamfuata mke wangu tuje tuzungumze kitaratibu nikuelekeze. Hivi vitu sio kuzungumza tu hapa juu juu. Ah, bwana. Ndio hivyo mzazi wangu. Unasubiri chai?
Ah, sina shida ya chai mimi. Naondoka zangu.
Haya, wasalimie mama.
Wangu kuelewana lazima. Kwa sababu wewe ndani unaambia kumbe baadhi ya mambo ulikuwa unajua. Kwa nini? Wewe ungemshirikisha nini? Pamoja na kuongea kwa kweli sawa. Na mimi ningeshirikisha ningejua na mimi ningetumia njia gani. Lakini mambo tunamaliza. Sasa tunamilika ndio hivyo. Sasa wewe kuamua wewe lazima mko.
Mtoto kwa sasa hivi.
Hospitali. Hospitali kama kukwambia ndani. Kuongea kwa wewe
Sawa. Mimi kwa mkosefu sijakushirikisha mapema.
Kwa mama yako, na kwa bibi yake,
Mama hata sielewi. Naona vile maoma tu hapa hapa na pale havinitoki.
Mama, afya yako imebadilika kabisa. Eh? Haya, angalia matatizo yanavyokuandama. Mkeo kaondoka. Eh? Eh? Babishia mpaka nakosa mke wako haki zake za msingi ndani. Eti
Kusema habari ya mwanafunzi mwanzo nilikuwa nimekuficha ficha. Nilikuwa najikaza tu kisabuni. Lakini bwana mama mwanafunzi wewe mwanamke wangu kweli wewe. Na hivi nilivyokuambia sasa hivi ana ujauzito. Sasa hapa mimi akili yangu nitaka hata leo ningejikongoja hapo nikaja kuja kukwambia kama una kiakuma huko ndani ukitoe mama tukautoa ujauzito ile ndio shida hapa. Hichi kitu mimi naona mama kama kinawezekana. Chukua wale majogoo wekundu watembeze kwa waganga, kiasi chochote utakachokipata huko uje hapa nyumbani hapa, mimi nipeleke kwa hata kisirisiri, Tukaitoe mimba ile mama. Mimba ndio ileta tabu ile.
Mwanangu
Hapa kikubwa mama ushiriki tuitoe mimba basi. Kile amemwambia kutoka toroka hayo. Kwa sababu tatizo tulikuwa tunalikimbia hilo ndio litakuwa.
Haya, jasho la meno linalitoka. Mimi nilikwambia mlete mtoto nimlee. Ah, malezi ya bibi, mabibi wanajua kulea, utaniharibia mtoto. Haya sasa, umemlea mwenyewe kaongoka.
Lakini mama, muda huu sio wa kunilaumu. Muda huu haupaswi kabisa kunilaumu, sababu maji yashamwagika, jambo limeshatokea. Wewe ndo ninayekutegemea, wewe ndo msaada wangu. Ninachokuomba basi, wewe kwa vile mtu mzima, mwite baba Kwike uongee naye, labda arudishe moyo, mimi nirudi nyumbani.
Huyo baba Kwike mimi ninamwanzaanzaje kwanza? Kwa aibu hii aliyotutia huyu mtoto, namuingiaje mimi kukuombea msamaha? Hilo natakiwa wewe mwenyewe fanya juu chini, nenda mashariki magharibi, ndoa yako irudi kwenye nafasi yake. Lakini kusema mimi eti niende kwa baba Kwike nikamuombe nikakuombee radhi, kwanza matusi.
Lakini ananilaumu bure tu baba Kwike, mimi ananilaumu bure. Lakini Kwike alikuwa kila siku yeye anaenda shule, na alipokuwa anafanya maovu yake, sio kusema labda mimi nilikuwa namuona, labda nipendelee, labda hizi siku za mwishoni mwishoni ndio siku hiyo ndo nikamwona kavaa nguo fupi. Kwa kweli niligomba.
Licha ya hivyo, kitu kikubwa serikali, mwanafunzi mtoto wa serikali, si kesi kubwa kabisa hii. Sasa lawama zote mume wako anakutupia wewe, lakini sawa, maanake wanasema mtoto akiongoka wa mwalimu Omari, lakini akipotoka ngondo mwali. Hii ndio ngondo mwali. Kubali matokeo, kaa hapa tuanze kuishi kama juzi na jana basi. Mungu mwenyewe ataleta riziki yake, na huwezi kujua, Mungu anaweza akakupa mume mwingine.
Haya bwana. Karibu shemeji.
Da, mimi niseme kwanza shukrani za dhati kwa kunikaribisha. Pili vile vile nimekuja kuwaona pia na kujua mwenendo wa kijana.
Nashukuru, sisi tunaendelea vizuri.
Ndio.
Na Kwike naye pia anaendelea vizuri. Pamoja siku huwa anajisikia vibaya, siku anaamka vizuri. Basi ndio hivyo kutokana na hali yake.
Ndio.
Ndio hivyo nasema anaendelea vizuri kwa kweli. Vipi nyinyi huko mnaendeleaje?
Nilikutana naye bwana, nilijaribu kuzungumza naye yale masuala ya kurudi, lakini mimi nadhani hili swala la kurudi wewe usipambanie sana. Mimi ningekuomba wewe kwanza tulia, fuatana na mazingira jinsi yalivyo, yanatia ghadhabu. Unajua anachokichukulia yeye ni nini? Mtoto wa kike shauri na mama yake, mtoto wa kiume shauri na baba yake. Swala hili kama angefanya mtoto wa kiume huko karibu, kafanya vipi, unaweza akili ya babake. Lakini sasa huyu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ulitakiwa wewe uwe karibu karibu naye, ufuatilie nyendo zake, ufuatilie nini anachokifanya, ikiwezekana hata shule, kuhakikisha mahudhurio yake, kuhakikisha juu ya yeye na walimu wake, wana mahusiano gani, wanakwendaje, wanakwenda vizuri au wanakwenda vibaya. Sasa haya mimi sidhani kama shemeji ulikuwa unapambana naye wewe.
Kweli mimi nilikuwa labda kwenda shule nilikuwa kweli sifuatilii, lakini mimi nilikuwa naangalia madaftari yake. Nilipokuwa naona madaftari yake anaandika vizuri, anasahihisha nini na nini, nikajua tu maendeleo yake yako vizuri, sababu na sikuona tabia mbaya. Labda siku za mwishoni mwishoni tu hivi ndio nikaona kidogo anavaa nguo ambazo sio mzuri, Lakini sasa jambo kama hili likishatokea, wazazi sio muda wa kulumbana sana, umeona? Sababu yashatokea. Na hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe. Hamna mzazi ambaye mtoto wake anapenda akatishwe masomo.
Ni kweli. Ni kweli.
Pamoja ndio mnasema kwamba sisi watoto wa kike na mtoto wa kike letu ni mmoja, lakini huwezi kumshawishi kwamba nenda kwa wanaume, nenda kafanya uhuni. Kweli jamani.
Na kitendo cha kulazimisha wewe kurudi sasa hivi, anaweza akaamua lolote. Unajua mtu anapokuwa na jazba anaweza akaamua lile ambalo sio sahihi. Sasa kwa sasa hivi wewe mwachie pressure yake ishuke, na sisi kama watu wa chombo cha dola tuko katika mpambano kuhakikisha haya ndio mambo ambayo yanatuchukiza, yanavuruga malengo ya maisha ya vijana wetu pamoja na mengine mengi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuyafurahia, na huu ni uchafu. Tutahakikisha kwamba tunasafisha na tunatakatisha. Usiwe na wasiwasi, hili swala litakaa sawa.
Sasa wewe kurudishwa kwako hapa, unajua maana yake? Kwako hapa ni kwamba mpaka yule kijana aliyefanya uharibifu huo apatikane, ndio wewe utarudi kwa baba yako. Alafu vijana wa siku hizi hamsikii. Mjukuu wangu, siko nakukanya wewe, lakini nakwambia mjukuu wangu, soma, usichanganye mapenzi na shule, haviendi. Ah, mimi bibi, mimi nasoma bibi, bibi mimi nasoma. Haya, yako wapi sasa?
Bibi, mimi naamini nimeshajifunza kupitia hichi nilichokipitia. Na naamini hata wanafunzi wenzangu ambao wako huko shuleni watakuwa wanajifunza kupitia mimi. Na hatarudia tena kosa.
Sasa ndio watajifunza. Wasichana watajifunza kutoka kwako kwa sababu wamekuona umepata ujauzito, umepata na ukimwi. Na wavulana watajifunza kutokana na huyo kijana apatikane. Akishapatikana, sheria na vyombo vya dola vichukue mkondo wake, viamue, vimhukumu kama anavyostahili. Hapo na wale wengine ndo watajifunza. Maanake vijana nyinyi wa siku hizi mmekuwa wakina Tomaso. Wewe unakubali kwa sababu umeshaona yameshakukuta. Lakini kwanza ulikuwa na wewe Tomaso vile vile. Kila ukiambiwa mimi Tomaso alifanyaje? Alikuwa anaambiwa bwana huyu ndiye, mimi mia, wapi? Siamini mpaka nimuone, mpaka niingize na vidole vyangu humu ndo nitajua ndio yeye. Sasa ndio na nyinyi. Wewe limekukuta sasa ndio nakubali, kweli ili jambo baya. Sasa na wengine hivi, kwanza huyo aliyehusika nani kwanza?
Yaani mimi hata sijui, maana nilikuwa natembea na wanaume wengi kweli. Sijui hata nani alosababisha tatizo hili.
Hey! Nacheka kama mazuri.
Kuja. Twendeni ndani ya mara moja.
Haina haja
Haina haja, haina haja.
Sisi ni askari kutoka kituo cha kati. Kwanza sasa uko chini ya ulinzi.
Mwacheni mambo yenu masiala bwana. Kituo cha kati niko chini ya ulinzi kwa kosa lipi ndugu zangu?
Tutalifahamu huko.
Tutalifahamu mbele hapo.
Acheni bwana mambo yenu bwana nyie bwana wewe. Mbona mnapenda mambo ya masiala masiala?
Mr. Mbuzi, unataka kwenda miguu imekatika au unataka kwenda hivi hivi kwa?
Uko chini ya ulinzi.
Mimi niko nyumbani kwangu kaka, usinitishe.
Unaenda.
Unaenda uende?
Basi.
Unaenda huko.
Ngoja basi, ngoja basi kwanza. Ngoja afande. Niacheni basi nikavae nguo.
Nguo watakuletea huko huko.
Hata kuku wangu sasa tutafungia nani?
Hapana. Ndugu zako watakuletea mbele ya safari.
Sawa baba, sawa baba.